Sasa tumeandaa Inter-School Debate Competition kwa sababu nyingi. Kwa upande wa wanafunzi, kwa upande wa walimu na kwa upande wa serikali. Kwa upande wa wanafunzi, mpo kwenye elimu ya msingi, si ndio? Elimu ya nini? Ya msingi. With this foundation, kwa msingi huu mnaweza mkatoka hapa mkaenda kwenye vyuo vya kati. Some of you unaweza kutoka hapa ukaenda kwenye ujasiriamali. Some of you unaweza wakaajiriwa katika makampuni mbalimbali ikiwemo makampuni ya ulinzi. Some of you pia wanakuja kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kujiunga na JKT na kadhalika. Kote huko, ili ukafanye vizuri, lazima uwe na uwezo wa kujieleza. Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani vyeti sawa, mmegraduate 80 na shule nyingine 100 na shule nyingine kadhaa. Tukitangaza nafasi ya kazi, sometimes wana apply watu 3,000 alafu nafasi ziko 5. Na nisikia vizuri eh? Kwa hiyo in that case it's not the question of just having certificates. Sio swala la kuwa na vyeti peke yake ambalo litakufanya upate kazi au uweze kuchaguliwa. Kwa hiyo ndio maana kuna taratibu za kufanya interviews, usaili. To me usaili almost sawa tu na mdahalo, kwa sababu utapewa swali kwenye usaili, hebu tuambie kwa nini unadhani ongezeko la watu linapelekea uharibifu wa mazingira? Kule litakuwa ni swali la nini? La interview. It is exactly the same question leo mnaita nini hapa? Motion ambayo mna debate. Sijui kama nimeeleweka vizuri. So that is the essence kwa upande wa wanafunzi, kwamba kwa kuwa ni elimu ya msingi na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan imewekeza parefu sana katika miundombinu ya kutoa elimu, ujenzi wa madarasa, nyumba za walimu katika baadhi ya maeneo, ujenzi wa maktaba, ujenzi wa maabara. Lakini yote haya pamoja na kuajiri walimu itakuwa haina maana kama hatujengeani uwezo wa kuweza kujieleza baada ya kupata hayo maarifa. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana kwangu kwamba nimeona tufanye mashindano haya ili mpate uwezo wa kuweza kujenga point na kujieleza mbele ya hadhara kama hii. Katika dunia ya leo ambayo kuna matukio mengi pia ya ukatili, ukatili wa dhidi ya watoto, violence against children, lakini ukatili dhidi ya kina mama, gender based violences. Kama watoto wetu tunawafundisha na wakaelewa, wakawa na kujiamini kusema ambacho hakiko sawa sawa, wakawa na uwezo wa kujenga hoja kwa nini hichi kitu hakifai, ni vigumu sana watoto wa namna hii, mtu mjinga mjinga mwenye dhamira ovu akaweza akafanyia vibaya, kwa sababu tafiti zinaonyesha miongoni mwa wanaosababisha matukio hayo ya ukatili ni close family members. Anakuja uncle, anakuja mtoto mkubwa, anakuja nani, afa anakuja ukatili dhidi ya mtoto. Kwa hiyo kama ni mtoto ambaye ana uwezo wa kuongea hapa leo tulivyoona, kwa kujiamini, kwa kujenga point na kusema kwa nini hichi kitu hakifai, huyu will have the confidence ya kuambia wazazi, ya kuambia walimu, ya kwenda polisi na kadhalika na kadhalika, kusema hichi kitu hakifai and I have to raise my voice. Kwa hiyo tunayasema haya na tunaandaa mashindano haya ili tuwape confidence yale ambayo mnadhani hayako sawa sawa. Raise your voice kama namna pia ya kupinga ukatili dhidi ya watoto lakini na kina mama. Kwa hiyo kwa upande wa wanafunzi ningeweza kuendelea, lakini haya ni baadhi ya masuala ambayo tunadhani ni muhimu kuweza kuyafanya ili muelewe na muweze kujenga kizazi kijacho cha watoto ambao wanajielewa, wanajitambua, lakini wana confidence ya kuongea na kutetea kilicho sahihi. Lakini kubwa zaidi kwangu, you have to mature intellectually. You cannot mature intellectually kama hatufanyi mental development. Namna ya watoto hawa kuweza kukua, kuwa na ubongo ambao uko barabara, Ni kuongezea thamani huo ubongo. Mahindi ukayavuna ukayapika kama mahindi yatakuwa makande, lakini ukiya process kabla ya kuyapika utapata unga, si ndio? Tumeongezea thamani yale mahindi. Similarly brains, unless tunakuwa na matukio kama haya ya kusharpen watu waweza kufikiria kwa haraka, kusharpen kuwa na point na kuzisema ndani ya muda mfupi, kusharpen confidence ya kusimama kwenye public na kusema, alafu na mtu anazomea, mtu anafanya kitu, unasema no, I am still confident na point yangu.
Kwa jina anaitwa Maliki Masudi, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Dodoma Inter-School Debate Competition, ambayo mashindano haya yamedhaminiwa chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma, Mheshimiwa Jabir Shekimweri. Mashindano haya yalianza tarehe 1 mwezi wa 10. Lengo kubwa la mashindano haya ni kuwajengea wanafunzi uwezo wa kujiamini, lakini pia kuwakutanisha pamoja kama wanafunzi wa Dodoma na halmashauri kwa ujumla, lakini zaidi ni kuwakuza kitaaluma kama ambavyo mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza, mmemsikia, lakini pia afisa elimu alizungumza kwamba kupitia mashindano haya yanaenda kuwakuza watoto kitaaluma, kwa sababu yanaenda kuchangamsha mbongo zao kwa zile mada mbalimbali ambazo zimeenda kujadiliwa. Mdahalo huu au mashindano haya yalikutanisha shule 14 za halmashauri ya jiji la Dodoma, ambapo leo hii ni siku ya fainali. Shule za 14 zilishiriki tangu siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 zikapambana, tukaingia katika hatua ya robo finali, tukaja katika hatua ya nusu finali, na leo tunaingia katika kumtafuta mshindi wa tatu na ule mshindi wa jumla wa mashindano haya. Katika mashindano haya tumekuwa na mada zilizogawanyika katika pande tatu. Mada ya kwanza ilikuwa ni mada inayohusu masuala ya upingaji wa ukatili, ambayo hii walijadili watoto. Malengo makubwa ya kujadili haya yalikuwa ni kuweza kuelezea watoto namna gani wanafahamu kuhusiana na dhana ya ukatili na namna gani ambavyo wao wanashindwa kufikia malengo yao kupitia na ukatili ambao unaikumba jamii kwa sasa, na wao kama wanafunzi ni vipi wanaathirika kupitia ule ukatili. Lakini mada ya pili ilikuwa inahusika masuala ya teknolojia. Tunafahamu kwamba sasa hivi ndio ni kipindi cha utandawazi, tunajua wao ndio vijana ambao wanachipukia na wanakuwa. Kwa hiyo lazima tujue ni kwa namna gani ambavyo utandawazi unapelekea wao kuwaletea hali ya ufaulu au kuletea changamoto na adha mbalimbali kutofikia malengo yao. Kwa hiyo na mada ya tatu leo hii ni katika masuala ya mazingira, ambao kama ambavyo mmeona tumeenda kuwajadilia watoto hawa ni kwa namna gani ambavyo mazingira yanaweza kawa ni chachu ya kwa wao kuona kwamba wana umuhimu na nafasi gani kama wanafunzi katika hali ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Lakini na mada ya mwisho ambayo tutaenda kujadili itakuwa ni kuhusiana na masuala ya lugha yetu ya adhimu ya lugha ya Kiswahili, ambayo tunaweza kuona kwamba kumepigiwa kelele kwa kiasi kikubwa kwamba kwa nini Kiswahili hakifundishwi serikalini kulingana na mtaala na mwongozo wa sera ya elimu unasema elimu ya msingi itafundishwa shule itatumia lugha ya Kiswahili, lakini elimu ya sekondari itatumia lugha ya Kiingereza mpaka vyuo. Sasa tunataka tuone wao wanafunzi wanasemaje kuhusiana na hili kutumia lugha ya Kiswahili katika ufundishaji kuanzia level ya msingi mpaka vyuoni. Wao wanasemaje? Kiswahili kinakidhi mahitaji, akikidhi mahitaji, na kama kinakidhi mahitaji wapi serikali inatakiwa ichukue hatua, wao watupe maoni yao. Basi kupitia mdahalo huu haya yote wanafunzi hawa wataenda kuyajadili na watatupa majibu kama sisi. Kwanza ni wapongeze wa zile shule zote shiriki ambazo zilijitokeza, lakini pia wale ambao walitoka mapema kwenye mashindano wasikate tamaa. Huu ni mwanzo tumeanza. Nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mwenyewe ambaye ndio organizer amezungumza. Kwa mwakani tutakuwa na kota tatu ambayo itakuwa kila baada ya miezi mitatu tunafanya mashindano haya, na anatamani yarudi tena pia katika ngazi ya kata na katika ngazi ya shule, kuwe na zile club za debate. Kwanza kutoa motisha, tumeandaa zawadi ambazo zitakuwa ni zinatia hamasa. Kuonesha hili kama kamati tumeandaa wale shule zile zilizoingia finali, nikimaanisha mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu, wale wote, kila mwanafunzi aliyeshiriki atapata cheti cha ku appreciate kile alichokifanya. Hii ni zawadi ambayo tunasema itakuwa ni moja ya ku recognize kile ambacho alichokifanya. Lakini pia zile shule zote shiriki zitapata vyeti vya ushiriki na vya ku recognize. Lakini pia kwa mshindi wa kwanza na watatu, wa kwanza, wa pili mpaka watatu, washindi hawa wote watapata zawadi za medali na tuzo.
Kwa majina naitwa Pili Hamza Lusabo, natoka shule ya sekondari Miuji, nipo kidato cha tatu. Kwa kutokana na kwamba tunasimama mbele za watu, tunajielezea kwa lugha ya Kiingereza, inatupelekea sisi kuwa na uwezo hata kuweza kujielezea katika vyumba vyetu vya mtihani. Lakini pia inatujengea ujasiri Wa sisi kuweza kufichua yale maovu ambayo yanatendeka katika jamii, kutokana na kwamba ninao uwezo wa kusimama na kuweza kujielezea kwa watu. Kwa kutokana na huo uwezo naweza nikasaidia au nikaweza kujisaidia mimi mwenyewe kutoka katika hatari mbalimbali katika jamii. Tukianza kwanza kwenye upande wa ukatili wa kijinsia, inawezekana kuna mtu mwanzo tulianza na debate ambayo ilikuwa inahusiana na ukatili wa kijinsia. Inawezekana kuna mtu hakuwa na taarifa sahihi kutoka kuhusu ukatili wa kijinsia, lakini kutokana na mdahalo huu mtu anaweza akawa amepata taarifa sahihi, lakini pia inaweza ikawa imemjengea yeye uwezo wa kuweza kusimama na kuweza kujitetea au kutetea watu wengine.
Kwa majina naitwa Haruna Ijumaa Hussein, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Mnadani. Mada tunazozizungumzia na kushindana katika midahalo mbalimbali inatujenga kwa namna mbalimbali. Moja ya namna inayotujenga ni kwanza uwezo wa kujibu mitihani yetu vizuri. Tunajua mtaala wa sasa umebadilika, umetoka katika kukariri lakini kwenda katika unaelewa nini. Na midahalo yote ili uweze kushinda na uweze kufaulu katika midahalo yako unahitaji uelewa mkubwa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa inatusaidia ufaulu wa mitihani yetu, lakini pia mada zinazozungumzwa ni mada ambazo zipo katika jamii na sisi wanafunzi tuko katika nini? Katika jamii. Tunapotoka hapa tunaenda kuwa watu ambao tutawasilisha kile tulichokisema na kukizungumzia leo na hivyo kujenga nchi iliyo bora. Ukatili wa kijinsia unatuathiri sana, lakini hauwezi ukakuathiri kama haujachukua hatua. Kwa hiyo ninachokishauri kwa wanafunzi wenzangu, ukatili hau ukatili kama wewe haujachukua hatua. Ukiona kitendo kinataka kutokea au kimeshatokea, jaribu kuchukua hatua. Nenda katika vituo husika au nenda kwa yule ambaye anakuzidi umri uweze kujua namna gani atakusaidia, kwa sababu ukinyamaza tu ndo baadaye inakuja kuwa tatizo. Lakini yule anayefanyia ukatili na akapambana, akasimama kutetea haki yake, ana uwezo wa kuishi vizuri tu.